I hope utakuwa unakumbuka kwamba juzi tarehe 18 mwezi wa pili mwaka 2019 ilibidi itoke EP, yani album ndogo ya msanii wa muziki wa Bongo Flava kutoka lebo ya muziki ya WCB, I mean Harmonize. EP hiyo ambayo ina ngoma kama 4 hivi zilizowashirikisha wasanii mbalimbali kama Diamond Platnumz, Burna Boy, Yemi Alade na wengine pia ambao wameshiriki katika EP hiyo ya Harmonize. Kwa bahati mbaya haikuweza kutoka tarehe hiyo, tarehe 18 mwezi wa pili mwaka 2019. Sababu haikuweka wazi ni nini ambacho kimepelekea mpaka EP hiyo isitoke, lakini leo hii tarehe 20 mwezi wa pili mwaka 2018, mmoja kati ya mameneja wa wasanii kwenye lebo ya Wasafi, Sallam SK, ameweza kutumia kurasa yake wa Instagram kuandika sababu kuu iliyopelekea mpaka kuchelewa kwa EP hiyo. Sallam SK ametumia kurasa yake wa Instagram kuandika haya: Taarifa kwa umma, maelezo ya utoaji wa EP ya Harmonize. Uongozi wa WCB unaomba msamaha kwa ucheleweshaji kama ahadi ya awali ilivyo. Muda mwingine msanii anakuwa na shauku kubwa kuwapa mashabiki wake burudani na kufikia sehemu anasahau kuwa hizo burudani pia ni biashara ambayo itayompatia kipato yeye ili aweze kutoa burudani zingine. Kama uongozi lazima tumwandalie misingi ya kibiashara ili anufaike na kazi zake pia, na vile vile tusiwe na matabaka ya kuwajali mashabiki wa sehemu moja pale kazi zinapotoka. Inatakiwa kama uongozi kuhakikisha kazi ya msanii inapatikana sehemu zote kukidhi hamu ya mashabiki wote. Kingine, unapofanya kazi na wasanii waliopo lebo kubwa, inahitajika lebo zao waweze kutia saini mikataba ya mirabaha ili nyimbo ziweze kuwepo kwenye mitandao yote ya mauzo ili isilete matatizo kwenye lebo zao. Kwa hiyo ukubwa wa EP ya Harmonize ilihitaji kupitia yote hayo ili iwe tayari kufika kwa mashabiki. Tunashukuru BASATA walitoa ushirikiano mzuri kuzikagua nyimbo kwa muda muafaka na hakutokuwa na tatizo la wimbo unatoka halafu unafungiwa. Kwa haya mafupi, sasa EP ya Harmonize ya Afro Bongo itatoka rasmi wiki ijayo chini ya lebo ya WCB Wasafi. Tunaomba radhi kwa yoyote tuliyemkwaza kwa namna moja ama nyingine. Tunajua bila nyie mashabiki hakuna WCB. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Bongo Flava. Huo ndio ujumbe ambao ameuandika moja ya mameneja anaopatikana kwenye lebo ya Wasafi, Sallam SK, kupitia ukurasa wake wa Instagram kuhusiana na ucheleweshaji wa album ya Harmonize ambayo ilitakiwa kutoka siku ya tarehe 18 mwezi wa pili mwaka 2019. So Sallam SK ameomba radhi kwa watu kutokana na kile ambacho kimetokea, and I hope mtakuwa mmemsamehe wa Tanzania. So issue kubwa iliyokuwepo ni kwamba ucheleweshaji wa albamu hiyo unatokana na mambo fulani ambayo ni mazingira ambayo yanaandaa ili kuhakikisha kwamba msanii pia ananufaika, lakini pia wapenzi wote wa burudani wananufaika, yani wa ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania pia, kwa sababu sasa hivi wasanii wetu wanauza pia na kazi zao nje ya Tanzania. So kuweka system vizuri, inabidi wafanye kazi katika uadilifu mzuri, lakini pia kila mmoja aweze kunufaika kwa namna moja ama nyingine. You can drop your comment hapa chini, lakini pia nikukumbushe wewe mfuatiliaji wa Rick Media usiache kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata zile info zote za entertainment kutoka nje na ndani ya Tanzania. My name is Ricky Kisadala San.